Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Tunasema Amiruhama, mpendwa msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambako unaendelea kututegea sikio kwa wakati huu, ni tayari muda wako wa kuwasomeni uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo. Uchambuzi wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Msomaji wako wa siku ya leo niite Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili upate kuelewa mengi zaidi kwa yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Naam, na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unagubikwa na habari muhimu leo hii, Bukuru Tantine Aldama anatusomea habari muhimu. Karibu Tantine.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatma kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Tukiwa katika mji wa Baraka, umeanzishwa rasmi siku ya tano wiki tunayo mkutano mkubwa wa eneo wa mashahidi wa Yehova ambao unakusanya zaidi ya mashahidi wa Yehova 2500 toka kona mbalimbali za tarafa ya Fizi, mkutano ambao unafanyika pa Mwamsombo jijini Baraka. Na huko Mukera hali ya usalama wenda kuwa shwari endapo wakuu viongozi wa kijeshi watachukua kwa uzito malalamiko ya raia wangu. Ndivyo amesema mkuu kiongozi wa kijiji cha Mukera sekta ya Mtambala Bwana Mboka Enshetombola wa 13 baada ya siku bila kazi iliyoendeshwa nalo shirika jipya la raia. Na kwenye habari ya kitaifa, Mchumbe wa Mkulima na Fatma ni kwamba anapatikana nchini Qatar Bwana Massad Boulos, mshauri wa rais wa Marekani katika masuala ya Afrika, kwa ajili ya mazungumzo na mwenzake wa Doha ili kujadili hali ya usalama mdogo inayoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shukrani sana mwenzangu Tantine Bukuru Aldama kwa ajili ya habari muhimu. Wacha sasa tufunue jamvi letu la habari zetu kwa siku ya leo. Tuanze na habari hizi za muji wa Baraka. Muungano wa redio 4 ikiwemo Radio Kivu Baraka, Radio Ebala toka Misisi, Amani ya Malinde na muungano ya uko Fizi vitaendesha kipindi cha hadharani ima emission publique Jumamosi hii ya tariki 19 Julai 2025 ndani ya muji wa Baraka, na ambako itakuwa fursa kwa vitengo husika na kulipisha ushuru na kodi kueleza mengi zaidi kuhusu kodi na ushuru. Akiwa mbele ya redio yako, Lokendo Techi Lik, mkuu kiongozi wa Radio Kivu, amesema kuwa itakuwa fursa kwa raia kuuliza maswali husikayo na kodi pamoja na ushuru, huku upande mwingine akiomba raia wa muji wa Baraka na kando kando mwake kujumuika kwa wingi kwenye mjadala huo. Lokendo Tenchi Grand League anaeleza afuatayo.
Naam, asante sana. Ni kwamba ni muungano wa vyombo vya habari vya kijamii ambayo ni redio ya kijamii Kivu, redio Amani ya Malinde, pia redio Ebala ya Misisi pamoja na redio Muungano ya Fizi, ambao tunaandaa mjadala wa hadharani ambao utakutanisha vitengo vya serikali vinavyohusika na kutoza kodi za serikali, yani kodi, ushuru, yani tax pamoja na impôt. Kwa hiyo hao viongozi wa serikali watakuwa nafasi ya kuweza kueleza wananchi ni namna gani wanafanya kazi yao ya utozaji tax pamoja na kodi za serikali. Kila kitengo kitaeleza kazi yao na namna wanavyokwenda wanalipisha watu. Lakini pia kutakuwepo viongozi mbalimbali kama vile mashirika ya raia, viongozi wa wafanyabiashara, viongozi wa waendesha pikipiki ambao pia wana nafasi ya kuweza kuuliza maswali na kuweza kueleza kero zao kutokana na manyanyaso ambao wanapitia. Kwa hiyo wewe mwananchi ambao unakuwa unatusikiliza muda na wakati kama huu, njoo kesho siku ya Ijumamosi Siku ya posho tutakuwa pale ku centre commercial ya Baraka pale kwenye piste za washangier, ndipo ambapo tutakapokuwa kwa ajili ya kuendesha hicho kipindi. Kwa hiyo na nafasi ya kuuliza pia maswali. Wapo wengi ambao mnalalamika kwamba bataxatere bako na tunyanyasa, trakasiriko mingi kuma taxe. Kwa hiyo mnalalamika wengi. Huu ni uwanja sasa wao kuweza kujieleza, kuuliza. Uliza swali lako litajibiwa hapo hapo. Usichelewe. Uje na muda ambao tutakuwa na kipindi hicho ni kuanzia saa 7 kamili za mchana. Kwa hiyo watu wote wanaalikwa, wafanyabiashara, waendesha pikipiki, raia wa kawaida, wafundi cherehani, yani watayeri, wamaso, ninyi wote njooni muda huo mje mkaulize maswali yenu. Tutakuwepo na servisi nyingi sana ambazo zitaeleza kazi zao, nini ambacho wanachokifanya, na mjadala huo utakuwa moja kwa moja ukipita kwenye redio zetu za jamii. Yani utakuwa unapita kwenye redio Ebala ya Misisi moja kwa moja, utapita moja kwa moja redio ya Malinde, utapita moja kwa moja kwenye redio Muungano ya Fizi, na pia utapita moja kwa moja kwenye redio ya kijamii Kivu. Yani wale ambao wako sehemu mbali watakwenda kusikiliza kupitia redio yetu hiyo. Ni hivyo tunakukaribisha, na ni nafasi nzuri ambapo wewe mwananchi ujitoe, uje ukasikilize, uje pia uulize maswali, kwa sababu wapo wengi ambao wanalalamika katika mji wa Baraka, wakilalamika kwamba taksi zinazidi, wafanyakazi wa serikali wanaendelea kututoza taksi ambazo hazijulikani. Njoo sasa ueleze, uulize swali lako, ni taksi gani ambayo unasema kwamba haijulikani, na wakupe mwangaza na kukuonesha ni namna gani unatakiwa kulipa hiyo taksi yako.
Daima ndani ya muji wa Baraka ni kwamba umeanzishwa rasmi siku ya tano ya wiki tunayo mkutano mkubwa wa eneo wa mashahidi wa Yehova ambao unakusanya zaidi ya mashahidi wa Yehova 2500 toka kona mbalimbali ya tarafa ya Fizi. Mkutano ambao unafanyika ndani ya kata ya Mwamsombo jijini Baraka. Kwa mujibu ya waandalizi wa mkutano huo wa eneo, umesema kuwa mkutano huo utadumu kwa siku 3 na ambako washirika watafaidika na programu ya kiroho chini ya mada isemayo kuwa ibada safi. Bi Helen Shako ni mmoja kati ya mashahidi wa Yehova anayeshiriki pia kwenye mkusanyiko huo wa eneo. Anaonesha hapa machache juu ya mkutano huo.
Ndio, tuko na furaha sana sisi mashahidi wa Yehova kwa kuanzisha mkutano wetu wa eneo kuanza siku ya leo. Ni mambo za maana sana ambao tunapata amo. Teme ambao tuko nao kwa assemblée yetu ya mwaka huu inasema kwamba le culte que Dieu approuve, ibada safi. Tuko waalikwa wengi, kwa mfano tuko na wandugu na wadada zetu na watoto zetu na wazee wazee ambao wanatoka maeneo mbalimbali, Fizi, Mboko, Lulimba, Misisi, Nyange, vraiment wanatoka mbali sana. Pia vile vile Ubwari. Usiku ya leo tungo yetu ilikuwa kwa andiko ya Mathayo sura ya 4 mstari ya 10 yenye ilisema kwamba tunaweza kumwabudu Yehova Mungu wako pekee tu, ndio ambao tulilishwa leo. Manake ibada yetu inaweza kumwelekea tu Yehova Mungu wetu. Ibada yetu ni tofauti sana na madini zingine kwa sababu moja, kwanza tunaamini kama Biblia ni neno la Mungu, na pia vile vile tunaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na imani yetu vile vile inatusaidia kutangaza habari njema popote ulimwenguni yote, ambao imani zingine hawafanyi hivyo.
Muda wote kwanza asubuhi mpaka sasa tumeona ni hotuba moja ingine inakuja, hakuna makwaya, hakuna mangoma, hakuna vingine. Sababu gani hivyo?
Si hatufanyake hivyo kwa sababu tuko umoja, hatukwake na masehemu mbalimbali ya kufanya kama haba bana kwaya au haba ni grupe fulani. Hapana, sisi sote ni watu mmoja na tunamwabudu Mungu mmoja, ndio kwa maana hatukwake na ugawanyiko. Hata wewe vile vile na kualika ukikusanyika kesho, na tunafanyaka vile vile makampani ya kuleta mwaliko kwa kila mtu mwenyewe anafurahia kusikia neno yenye natoka kwa Biblia. Tunawaalika watu wengi sana wakie kusikia neno la Yehova siku ya sita na siku ya yenga.
Naam, huyo ni Bi Helen Shako akijibu kwenye maswali ya mwenzetu Lubunga Abakwa la Voix di Tombwe. Msikilizaji, tuangazie habari zetu siku ya leo na habari huko Sebele. Wanafunzi zaidi ya 300 waliokuwa kwenye senta za Sebele ya kwanza na zingine Kwenye mitihani ya kitaifa tena ZOSPE kwa wanafunzi wa darasa la 8 kijijini Sebele, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, wamenufaika na msaada wa barakoa toka shirika la Nyumbani Subiri Miujiza Wako siku ya Ijumaa hii ya tarehe 18 Julai 2025. Katika mazungumzo na redio yako, mwenyekiti wa kamati ya Subiri Miujiza Wako tawi la Sebele, Bwana Salva Salumu bin Saleh, amesema kuwa wametoa msaada huo kwa wanafunzi kisha kupokea malalamiko toka kwa wazazi wa wanafunzi hao.
Ndiyo, shirika la Subiri Muujiza ni shirika linatumika kwa kusaidia wananchi Kongo mzima na Fizi kipekee. Na baada ya kupokea malalamiko ya wazazi kwamba watoto wameombwa barakoa ili watumike mitihani hii ya serikali, walileta malalamiko na sisi tukawasilisha malalamiko yetu ku kamati kuu ama SEA. Papo hapo tukapata msaada kutoka ku uongozi, Directeur General Abedi Asende Milingita akatujibu, tukapata barakoa za kugabulia wanafunzi bote bila kuchagua rangi, kabila, jinsia, wote walibahatika kupata barakoa hizo. Ni malengo ya kuwasaidia kiafya zaidi, maana magonjwa ni mengi ambayo inaweza ikatoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine kupitia kwa kukohoa ama kupumua. Bo association iko na domaine d'intervention za mingi na iko na intervenir mkila fasi, na ni response ya urgence kwa matatizo yote ya watoto ya Wakongomani na watoto wa Fizi kibinafsi. Maana Sebele hii haina msaada ya kwanza kupata hapa Sebele, washapata msaada ya kwanza ilikiaka mwaka juzi ya kupana mikopo ikaenda tukalima mashamba, na hii ni inakuwa ni msaada ya pili kwa wanafunzi. Na kitu naomba raia ya Sebele wanapopata shida na matatizo wanatufikia kwa haraka, maana na sisi tunawakilisha ile malalamiko yao kwa uongozi kwa haraka zaidi ili tupate majibu.
Nao wanafunzi walionufaika na msaada huo wamesema kushukuru kwa msaada huo, huku wakilitaka shirika la Subiri Miujiza Wako kuto kuishia hapo.
Najisikia furaha sana kupata ile. Balitwambia ni za kukingia magonjwa mbalimbali zitazatusonga afya.
Ndiyo, najisikia furaha sana kupata cache-nez juu nikiingia kwa kugonjwa. Tunapashwa chunga juu itatusaidia kwa mara nyingi. Batu basubiri muujiza, baendelee na kutupatia misaada.
Najisikia furaha sana kupata kashne. Tutachunga kwa sababu na tukiingia kwa magonjwa ya kupumua.
Najisikia furaha sana. Association Subiri Muujiza Wako. Nitachunga juu nisaidie tena.
Sio tumepewa makashne Association Subiri Muujiza Wako, furaha sana. Tutachunga waja kutusaidia.
Kashne Subiri Muujiza Wako. Tunafurahi sana kwa ajili ya Association Subiri Muujiza Wako. Tungependa hata watuletee na makaina. Tutachunga.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo, tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako tournament inayokwenda kwa jina la Colonie de Vacances inaendelea kutimua vumbi ndani ya mji wa Baraka kunako uwanja wa Lumumba, ambako mechi mbili ziliweza kupigwa siku ya Alhamisi ya tarehe 18 Julai mwaka 2025. Majira ya saa 7 kamili za mchana, klabu ya AS Majengo waliweza kupata ushindi wa chewa bila kazi yoyote ile, hivyo nikiisha klabu pinzani ya Airband kuto kujiripoti kunako uwanja huo wa Lumumba. Mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, klabu ya Real Makampanye waliweza kulamba mchanga kwa siku ya leo, hivyo nikiisha kutandikwa mabao mawili bila majibu dhidi ya klabu ya FC Mausa. Hiyo msikilizaji, ilikuwa ni mechi nzuri ambako klabu ya Real Makampanye waliweza kukosa mkojo wa penalti kunako dakika za lala salama, kisha golikipa wa klabu ya FC Mausa kuweza kuokoa penalti hiyo. Tournament hiyo tu ya Colonie de Vacances itaweza kuendelea mara tena siku ya Ijumaa ya tarehe 19 Julai mwaka 2025, ambako mechi moja itaweza kupigwa majira ya saa 9 kunako uwanja wa Lumumba. Klabu ya Tujen hapo Mwandiga watakata mzo wa fitna dhidi ya klabu ya AS Kalinga. Mshambuliaji wa klabu ya Brentford hapo nchini Uingereza na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Yoane Wissa angependelea kufuata meneja wa zamani wa klabu hiyo ya Brentford Thomas Frank, ambaye kwa sasa yuko katika klabu ya Tottenham Hotspur, licha ya klabu ya Newcastle kuonyesha nia ya kumnunua mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwenye umri wa miaka 28. Klabu ya Everton The Toffees wamewasilisha ombi la kutaka kumsajili kiungo wakati wa klabu ya Brasilia Douglas Luiz kutoka katika klabu ya Bibikizeo huko nchini Italia Juventus, huku klabu ya Aston Villa pamoja na West Ham Pia zikimtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Klabu ya washika bunduki hapo nchini Uingereza Arsenal The Gunners wanakaribia kukamilisha mkataba wa kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Sporting Lisbon huko nchini Ureno Victor Gyökeres, huku The Gunners wakianza maandalizi ya kufanya uchunguzi wa matibabu kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Klabu ya Aston Villa ni miongoni mwa klabu za Premier League hapo nchini Uingereza zinazowania ili kumnunua winga wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 21. Klabu ya Manchester United wanavutiwa na mchezaji wa klabu ya Chelsea Nicolas Jackson mwenye umri wa miaka 24, huku Aston Villa pamoja na AC Milan huko nchini Italia pia zikimfuatilia ili kumsajili mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Senegal. Na mwishowe ni kwamba miamba huko nchini Hispania Real Madrid wanafikiria kumuuza mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazilia Vinicius Junior, isipokuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 atapunguzwa madai yake ya juu ya mshahara wake. Namba 10 yangu ikipepea barabara mgongoni, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Shukrani sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unafuata uchambuzi wetu wa habari ambao unakujia moja kwa moja kutoka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu kupitia masafa yetu ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie habari zetu siku ya leo na habari za huko Mukera. Hali ya usalama huenda kuwa shwari endapo wakuu viongozi wa kijeshi watachukulia kwa uzito wa malalamiko ya raia wangu. Ndivyo amesema yo mkuu kiongozi wa kijiji cha Mukera, sekta Mutambala, tarafani Fizi, Bwana Mboka Ishi Etumbula wa 13, baada ya siku bila kazi iliyoendeshwa nalo shirika jipya la raia kijijini humo. Duru zetu zataja kuwa raia wa eneo la Mukera wanapitia matatizo makubwa kiusalama kutokana na baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC kundi la Gepard, na hivyo kupelekea mashirika ya kiraia kuendesha shughuli hiyo ya siku bila kazi kijijini humo. Mboka Ishie Tumbula 13 anaeleza yafuatayo.
Ndiyo, habari ya ville morte ilifanyikaka journée moya compte tenu na hali ya maisha ya kileo, bale babiana sisi vile bakaarrêter juu ya kutokusumbua raia sana. Ville morte ni confirmée juu ya comportement mubaya ya jeshi ya FARDC ya unité ya Guépard miko nayo ya kupigapiga masasi ovyo mwingine, kuishapoteza watu na mshtuko wa masasi. Tuko déjà na victime ya maballes perdues. Alors compte tenu na macomportement kusababisha société civile baorganiser ville morte. Kwa société civile kuorganiser ile manifestation, tulifanya maréunion sécuritaire karibuni tano bila kupata suluhisho. Yaani ni jeshi ambalo lisilokuwa na heshima mbele ya viongozi wao wa jeshi, yaani hawana nidhamu ya kijeshi. Activité ya ville morte, tulishukuru wa vijana sababu ilipokea viongozi wa jeshi kutoka ku région militaire Uvira, tel que TD wa région walifika pale kwenda kufuatilia ile matatizo kama kweli, na baada ya kupata na uhakikisho alirudia Uvira, na nawaza baada ya kufika Uvira na kupeleka malalamiko kwa wakuu viongozi, tuko na matumaini suluhisho itapatikana. Ndiyo, wanajiendesha vibaya sana, hiyo hali ya kupigapiga masasi ovyo ovyo, alafu wanaformer vikundi ya kuvuta bangi hadharani. Alors hiyo hali inarudisha wa vijana wetu kuiga hiyo tabia isiyokuwa nzuri ya kuvuta bangi hadharani na hiyo upigaji wa masasi kiovyo na kuvunjia watu manyumba usiku na kuiba watu, ambavyo hivi vitendo havikuwepo ndani ya kijiji ya Mukera. Ni kweli hiyo hali ambayo wavijana waliandika civil.
Mwishowe, Mboka Ishi Etumbula wa 13 ametoa ujumbe ufuatao kwa viongozi wa kijeshi wa taifa FARDC wanaopatikana katika kijiji cha Mukera.
Ujumbe wangu kwa wakuu viongozi wa jeshi na hii unité ya Guépard, wale wa vijana wanaonesha labda hawakubobea kwenye mafunzo, labda wamechukuliwa sasa tena warudishiwe mu centre ya formation ili wapate mafunzo, wajue kuchunga raia na mali yake.
Kwa sasa baada ya kupiga mawe sana na ile ville morte, tunaona labda kuna kautulivu kadogo, isipokuwa masasi ngali nalia, haiko kama vile kawaida walivyokuwa wakipiga masasi kama vile watu wako mshamba la vita.
Tuangazie habari zetu na huko Kongolo. Administrator wa tarafa ya Kongolo ahidi kujifunza namna ya kuzuia mauaji yanayosababishwa na viboko ndani ya mto Kongo. Ahadi hiyo ameitoa katika ujumbe wa maombolezo baada ya mtumbwi mmoja kugongwa na mnyama huyo ndani ya mto Kongo na kupelekea mtu mmoja kufariki. Mwenzetu wa huko Kongolo, Shabani bin Ibrahim, na ripoti kamili.
Ni asubuhi mapema ndipo taarifa imehakikisha ya kwamba watu wenye walikuwa wanatembea na mtumbwi kupitia mtoni wa Jito Kongo, tukiwa kunako kijiji cha Katanga umbali wa kilomita 7 na hapa Kongolo ya kati, watu watatu walikuwa kwenye mtumbwi. Mnyama kiboko alikuja kuwasitukiza na ni hapo walimwagika. Wanaume wawili wamenusurika huku wakiponea chupuchupu ya kuuawa na mnyama huyo. Kwa bahati mbaya, mwanamke mwenye alikuwa ndani ya mtumbwi mpaka sasa hivi bado hajaonekana. Kiboko kinaendelea kufanya na kuweka watu katika hali ya usalama mdogo kunako Jito Kongo.
Asante baba journaliste, kweli tunapata information ambayo huyu nyama kiboko anazurumu maisha ya wakaaji. Tunajichanga pamoja na wale wanapoteza ndugu, inatuletea huzuni na tufurahikiwe, na mpaka sasa tutajifunza kupitia ile jambo, tutafanya nini na ule mnyama. Ile ni habari ambayo tunapana population wabakie tranquille, hatuwezi kuachilia nyama auwe watu. Mungu akumbaka watu namna ile, tutapata njia ya kuachanisha nyama na watu.
Na watu wangapi ndio wanafariki?
Mpaka sasa kwa habari tunayo, wanatujulisha mtu moja mwanamke, hata ule mtu hajapatikana bado. Donc wanatujulisha kwanza mtu moja, ingali ni majulisho. Wanaona wawili walipona, na ni wale wawili wanasema mmoja mwenye haiko anastahili kuwa mwanamke.
Administrator wa tarafa ya Kongolo amehakikisha habari hiyo. Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tuangazie na huko Kalemie ni kwamba watoto zaidi ya 9,000 tangu kuzaliwa hadi miaka 5 wanakuwa walengwa na kampeni ya chanjo dhidi ya homa itwayo vunjavunja kote jimboni Tanganyika. Chanjo hiyo ilizinduliwa siku ya Ijumatano ya wiki tunayo kwenye uwanja wa Kichanga tarafani Lukuga. Mwenzetu wa huko Kalemie, Olombwe Didier Doctor, na ripoti kamili.
Akizungumza kwa jina ya wazamini wanaokuwa wanatumika katika sekta hii ya afya upande wa jimbo la Tanganyika, ni kwamba kampeni kama na hii inakuwa kwa ajili ya kupiganisha virusi vya vunjavunja ambavyo vinakuwa natembea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwa upekee jimboni Tanganyika. Magonjwa ya vunjavunja inakuwa ni hatari kabisa, tena yenye kuwa na uwezo wa kuambukiza. Ni kwa hiyo Daktari Francis alikuwa vilevile nakumbusha juhudi ya wazamini wote wanaokuwa wanatumika ndani ya sekta hii ya afya kuwa tayari kwa ajili ya kusindikiza serikali ya Kongo kwa kupiganisha maradhi ya vunjavunja kupitia maandalizi ya makampeni ya chanjo ambayo itakuwa inasaidia vilevile kuzuia kusambaa kwa maradhi kama na hii. Kwa upande mwingine, Daktari Francis alikuwa anaeleza kwamba chanjo inakuwa kabisa ni njia mbadala ya ukingo dhidi ya kesi ya maradhi ya vunjavunja ambayo watoto wengi wa tangu kuzaliwa hadi miaka 5 wanakuwa wahanga. Akizindua rasmi kampeni kama na hiyo ya chanjo ambayo itakuwa inafanyika kutoka tariki 17 hadi 19 ya mwezi huu tunao, waziri jimboni usike na masuala ya afya Malumbi Muya Benoit alikuwa anaalika tabaka zote mbalimbali za raia kuwa anarahisisha kazi ya wachanjaji ambao watakuwa wanapita mlango kwa mlango kwa ajili ya kutoa dozi husika Na kuokoa maisha ya watoto.
À l'occasion du lancement officiel de cette campagne de vaccination contre la poliomyélite dans notre province.
Kupitia uzinduzi wa rasmi kuhusu kampeni hii ya chanjo dhidi ya polio, hii ni tukio ambalo linakuwa la mwafaka katika kupambana dhidi ya ugonjwa huu ambao unakuwa unaharibu afya na maisha ya watoto.
Cet événement marque une étape décisive dans la lutte contre cette maladie très virulente qui menace encore la santé et l'avenir de nos enfants. La poliomyélite reste une préoccupation majeure pour notre pays.
Kwa wakati kama na huu, kwa siku tatu ni watoto 867,557 ambao wanakuwa na chungizwa kupewa chanjo hili katika eneo lote la jimbo letu la Tanganyika, na hao ni watoto wa tangu kuzaliwa hadi miezi 59 ambao watapata tu tone mbili katika vinywa vyao.
Durant ces 3 jours, 867 500 qui menacent encore la santé et l'avenir de nos enfants. La poliomyélite reste une préoccupation majeure pour notre pays. Durant ces 3 jours, 867 555 enfants de 0 à 59 mois de notre province sont attendus à recevoir dans la bouche deux gouttes de vaccin contre la poliomyélite.
Lengo ni kufikia tu kuchanja watoto wetu pasipo shaka yoyote, kulinda watoto wetu dhidi ya ugonjwa.
L'objectif de cette campagne est très clair: vacciner chaque enfant sans exception afin de garantir une protection totale contre les virus de la poliomyélite.
Tunapashwa kuwa na tumaini, kutafuta mbinu yote ili asisahaulikwe hata mtoto mmoja.
Nous devons nous assurer qu'aucun enfant ne soit oublié.
Tukumbushe kwamba kampeni kama na hii inakuwa na lengo tu ile ya kutia ukingo mbadala kwa watoto wa tangu kuzaliwa hadi miezi 59. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba anapatikana nchini Qatar Bwana Massad Boulos, mshauri wa rais wa Marekani katika masuala ya Afrika, kwa ajili ya mazungumzo na mwenzake wa Doha ili kujadili hali ya usalama mdogo inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Naam. Massad Boulos, mshauri wa Marekani katika masuala ya Afrika, amekutana huko Doha na Mohamed bin Abdulaziz, waziri wa mambo ya nje wa Qatar, Alhamisi Julai 17, linaripoti gazeti la Le Potentiel. Mkutano huu unalenga uhusiano bora unaojumuisha Washington na Doha na kuzidisha uhusiano wao kwenye masuala ya kimataifa. Katika majadiliano yalionekana uratibu wa kidiplomasia kwenye faili kadhaa za Kiafrika, imebaini hayo Mediancongo.net. Maafisa hao wawili wamejadili sana hali ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kuongezeka kwa vurugu kunatishia utulivu wa kikanda, limeongezayo gazeti la Le Porter. Viongozi hao wawili walionyesha umuhimu wa hatua za pamoja kusaidia juhudi za amani na kuimarisha taasisi mahali, inasema gazeti la Actualite.cd. Alhamisi hiyo inakumbusha gazeti la 7sur7.cd, waziri wa taifa la Qatar anayesimamia mambo ya ndani Sheikh Abdulaziz bin Faisal alizungumza kando na mawaziri wa mambo ya ndani wa Rwanda na naibu waziri na waziri wa mambo ya ndani, usalama, uadilifu na mambo ya mila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazungumzo hayo yalilenga kuimarisha ushirikiano wa nchi hizo mbili na mifumo ya pamoja ya kazi. Majadiliano haya yanaambatana na juhudi za upatanishi zinazofanywa na Qatar kwa msaada wa Jumuiya ya Afrika, limeandika yo Forum des As. Huko Doha, majadiliano yanaendelea kati ya ujumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukiongozwa na mwakilishi wa juu Sumbu Sita Mambu na ule wa AFC M23 inawakilishwa na Benjamin Mbonimpa. Kwanza tena kwa mazungumzo kati ya Kinshasa na AFC M23 huko Doha kulipongezwa na Baraza la Kitaifa la Ufuatiliaji wa Makubaliano ya Mtakatifu Silvestre. Ni hayo kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari siku ya leo na habari za huko Burundi. Mkuu wa mkoa wa Burunga Parfait Banzinyibuka ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Mwenzetu wa huko Burundi Bukuru Elias Daniel na ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Burunga Parfait Mbonimwibuka amewaonya viongozi ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya rushwa, akisema kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Rero abanyaburunga bose turabakengurukiye ingene batwakiriye n'ingene bariko baravyifatamwo mu guterera kugira ngo iyi ntara yacu ishobore gutera imbere.
Ninawashukuru watu wa Burunga kwa mapokezi yao kwangu na jinsi ambavyo wako wanapambana katika kuendeleza mkoa wa Burunga.
Ubwa kabiri, nagomba mu ntangamarara nkebure abantu bamwe bamwe mu nzego zitandukanye ziriko zirakorera hano mu ntara ya Burunga bari mu bibanza vy'abatunganiriza abenegihugu.
Pia ninawaonya watu mbalimbali kuanzia kwa viongozi kuepuka tabia mbalimbali, hasa swala la rushwa, nikiwaomba wafanye kazi kwa ajili ya kuendeleza mkoa na nikiwakumbusha kuwa viongozi wao ni kama watumwa wa wananchi na wanapaswa kuwatumikia, na mategemeo ya wananchi ni kuwaongoza na kuwaonyesha njia iliyo nzuri ya maendeleo, na yale yanayowasibu wananchi viongozi wayatatue, maana wananchi wao wanaona kama viongozi ni kama Jibu lao.
Ngomba ndabasabe nshimitse yuko ico gikorwa bogikorana umwete kandi bogikora mu vyo baba baje barondera, ukagerageza kubatunganiriza, kuko baba bifuza yuko ibibagoye natwe duheza tukabifata nka nkama tukabatunganiriza ata na Kimwe tubasavye.
Na ninawaonya tena wale wenye fikra za zamani kuwa ili kumsaidia mwananchi ni lazima atoe kitu.
Mboneraho rero nkebure abantu baba bagifise ingendo za kera zo kubanza gusaba kumbure umwenegihugu ko hari ico yobanza kubahereza imbere yuko bamutunganiriza.
Tutakaposikia tabia kama hiyo, hatutasita kuchukua hatua, kwani tulitumwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi katika mwongozo ulio mzuri.
Iyo ngendo ihere burundu ngaha muri iyi ntara, kubera kuko aho tuzovyumva hose ko biriko biraba ntituzovyihanganira, kuko twarungitswe muri aya mabanga tuje guhagararira inyungu z'abenegihugu.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na kupitia ripoti ya mwenzetu wa huko Burundi, Bukuru Elias Daniel, ndipo tumetamatisha kabisa uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo. Tunathamini sana msikilizaji kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa kirubani wangu Izaki Mlucha Ashibe aliniwezesha sauti yangu kusikika popote pale ulipo. Msomaji wako wa siku ya leo mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na kutakieni kila laheri na usiku mwema usiokuwa na bugza. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.